Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kutumia nafasi hii kuwakumbusha Waislamu na kuwatahadharisha Waislamu na kuwazindua Waislamu na jambo ambalo liko mbele yetu katika mji huu wa Tabora, lakini pia jambo hili limeenea katika miji mingi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Katika mambo ambayo Waislamu wengi wameghurika nayo ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika mlango wa tawasuli, kwa maana ya kwamba kujalia kitu baina ya Allah na mja, ima akawa ni malaika ukamweka baina yako na Allah ukamuomba Allah kupitia yule malaika, ama ni nabii, ama ni walii, ama ni sharifu, ama ni ruhani na kitu kingine mfano wake. Na katika hili ni jambo la kuomba dua ambazo ndani yake unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwaweka mawalii, kwa kuwaweka mitume, kwa kuwaweka malaika na masharifu na vitu vingine mfano wake. Na miongoni mwa dua hizo ni dua mashuhuri sana inaitwa Ahlul Badri. Na dua hii kuna kikundi kimeingia hapa mjini Tabora, kimeweka makazi yake katika mji huu, kikiitwa ni kikundi cha dua, kikundi cha Islahi, Dua Islamic Center, mfano wa hilo neno, neno mfano wa hilo. Lakini kwa uhalisia ni kwamba kikundi hichi kimetangaza kuanzia kesho kitakuwa na dua kubwa ambayo watachinja ng'ombe wawili, lakini pia vile vile watasoma dua ya Ahlul Badri, na watu wenye matatizo mbalimbali waende kwenye ukombozi wa matatizo yao na suluhisho la matatizo na shida zao. Tunawatahadharisha Waislamu na jambo hili kwamba huu ni ushirikina na dua hii haifai kwenda na wala haifai kushiriki katika jambo hili. Katika mambo ambayo yanamtoa Muislamu katika Uislamu wake na kumfanya aritadi na akawa nje ya Uislamu ni kumjalia baina yake na baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kitu kingine, kwa maana wasait. Akawa anakiomba kitu kile na anakitaka kitu kile kimsaidie katika baadhi ya matatizo yake na kukitegemea kitu kile. Mtu kama huyu anakuwa ameritadi na kutoka katika Uislamu. Kwa mfano, mtu ambaye atawajalia malaika akawafanya malaika ama akawafanya manabii, mitume na wengine kama masharifu na mawalii, akawaweka baina yake na baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa anawaomba na anawataka shifaa, anawaomba wampe manufaa, wamuondolee madhara, wamuondolee shida, wamuondolee tabu alizokuwa nazo. Mtu kama huyu amekufuru kwa makubaliano ya wanawachuoni wa Kiislamu. Amesema Sheikhul Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kullu man ghala fi nabiyyin au rajulin salihin waja'ala fihi naw'an min al-uluhiyya, kila mtu ambaye atachupa mipaka kwa nabii au kwa mtu mwema akafanya namna kwa yule mtu miongoni mwa namna za ibada, akamfanyia yule, mithla an yaqula, mfano mtu akasema, ya sayyidi fulani unsurni, e bwana wangu fulani ni nusuru, sayyidi fulani Albadawi au Abdul Qadiri au Uwais na mfano wake ni nusuru, au aghithni, au akasema ewe sayyidi fulani, ewe nabii fulani, ewe sharif fulani, ewe wali fulani niokoe, au ruzukuni, au akasema ni ruzuku, au ana fi hisbika, ama mimi niko katika watu wako niokoe, ni katika kundi lako naomba unisaidie, na mfano matamshi kama haya. Basi kauli kama hizi na mfano wake, Sheikh anasema fakullun hadha shirkun sarihun wa dalalun yustatabu sahibuhu wa illa qutila. Mambo kama haya ni shirki ya wazi kabisa na ni upotovu. Mtu atakiwa afanye tauba aliyefanya mambo kama haya, matamshi kama haya aliyoyatamka, na kama akikataa kufanya tauba basi hukumu yake ni kuuliwa.
Haya ni matamshi ambayo ameyatoa Sheikh al-Islam bin Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa juzu ya kwanza katika sahifa ya 124 na kuendelea na mfano wake. Mtu ambaye atamfanya malaika, atamfanya nabii kuwa ni wasaita, akawa anamuomba, anamtegemea, afanya mambo ya shirki, hayafai. Lakini pia vile vile maneno kama haya wameyazungumza wanachuoni wengi. Haifai kuweka baina yako na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala wasita ambayo utamtumia ukamuomba. Hii ni jambo la shirki, na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'an, walladhina ittakhadhu min dunihi awliyaa, na wale ambao wamejifanyia, wamejichukulia, wakajifanyia kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala mawalii, vipenzi, washirika, halafu wakawa wanawaomba wale, wanawataka msaada wale, wanawashirikisha katika maombi yao pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema ma na'buduhum, sisi hatuwaabudu hao, kwa maana ya kwamba sisi hatuwaabudu kina Abdul Qadir au kina Uwais au kina Abubakari au kina Umar au kina Uthman au Jibril au Mikail au Israfil au Ibrahima au Nuhu au mfano wake, hatuwaombi hao illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa sisi tufanye hivi ili wapate kutukurubisha kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana wale ni watu wema, wale ni viumbe watukufu, kwa hiyo tukijikurubisha kwao Allah atatupokelea maombi yetu. Inna Allah yahkum bainahum fima hum fihi yakhtalifun, Allah subhanahu wa ta'ala atahukumu baina yao kwa yale ambao watofautiana kwayo. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kafar, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hamuongozi mtu ambaye ni muongo lakini pia ni mtu kafiri. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza katika hii aya, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, ikiwa kwa maana ya kwamba al-aliha wamewafanya mawalii kuwa ni waabudiwa, halafu wanasema ma na'buduhum, sisi hatuabudu. Na hii ni inaungana katika hilo jambo wanapoambiwa kwamba msifanye mambo kama haya, hayafai. So sisi hatuabudu. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sababu ya kufanya kwetu sisi hivi ni kwamba sisi la na'buduhum li'illatin min al-ilal, hatuabudu kwa illa yoyote, kama kuna dosari yoyote, hatufanyi hivi kwa chochote isipokuwa sisi tunatafuta taqarrub, tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakafanya kule kujikurubisha kwao kwa hawa viumbe wema, wao wanataka ukaribu na kujikurubisha kwa Allah zaidi. Kwa hivyo walichokitafuta wao ni kutaka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala yale yaliyo kwa Allah wayapate kupitia kwa hawa. Kauli hii ni kauli ambayo wanawachuoni wa tafsiri wameeleza, kama vile al-Imam as-Sa'di rahimahullahu ta'ala aliposema na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah. Kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Zumar aya 3, ay litarfa hawaijana lillah, hatuabudu sisi hawa isipokuwa ni kwa sababu tunataka wao wazinyanyue shida zetu kuzipeleka kwa Allah. Watashfa lana inda, na hawa watuombee sisi kwa Allah. Wa illa, na kama si hivyo, si haya mawili tunayohitajia kwao, fanahnu na'lam annaha, tunafahamu sisi kwamba la takhluqu, viumbe hawa hawakuumba chochote, wala tarzuqu, wala havitoi riski, wala tamliku min al-amri shay'a, wala havimiliki chochote. Manake haulai qad taraku ma amara Allah bihi min al-ikhlas. Hawa wanatueleza kwamba al-Imamu As-Sa'di asema kwamba watu hawa wameacha kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiamrisha katika kuitakasa ibada yake. Watajarra'u ala a'zami al-muharramat, wakaingia kulifanya jambo baya zaidi katika makosa makubwa ya haram, wa huwa shirku, nalo ni jambo la kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqasu alladhina laysa kamithlihi, waqasu alladhi laysa kamithlihi shay'un, wakawapima wale na yule ambaye hana mfano wa chochote. Al-Malik al-Azim bil-muluk. Wazamu biuqulihim alfasida wa ra'yihim as-saqim, mfalme ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfalme wa wafalme mtukufu, wao wakampimanisha na viumbe wake, lakini wakadai kwamba kwa kauli yao mbovu na akili zao zilizokuwa finyu, anna almuluka kama annahu, ya kwamba wafalme na watawala kama ambavyo la yusalu ilaihim, watu hawawezi kuwafikia wale watawala, hawawezi kuwafikia wale wafalme, illa Biwujahaun wa shufa'aun, isipokuwa papatikane watu ambao ni watetezi, waombezi, watakaoweza kukuchukua kule wakupeleke kwa mfalme, kwa mheshimiwa. Wa wuzara, na wawaziri, mawaziri wanaweza kukuchukua kukusaidia kukufikisha kwa mheshimiwa. Yarfa'una ilayhim hawaija riayahum, ambao wanapeleka kwa wale mawaraisi na wafalme shida za raia wao. Wayastatifunahum alayhim, na wale wanaenda kuwatakia upole na uombezi kwa waheshimiwa wawasaidie raia wao. Wayumhiduna lahum al-amra fi dhalika, na wanawaahidi wale kwamba nyinyi mtasaidiwa katika jambo lenu hili. Anna Allah ta'ala kadhalika, na Allah naye pia yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo hawa watu wanapowachukua wale ashabul badri wakawaingiza katika dua ya kuwaomba wao pamoja na Allah, manake wanapitia kwa wale ashabul badri wapeleke shida zetu na matatizo yetu au matatizo ya hao wenye matatizo wayapeleke kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mfano wa mawaziri ambao wanachukua malalamiko ya raia kuyapeleka kwa mheshimiwa, kumpeleka kwa mfalme, kwa rais, au mawaziri au wabunge au mawakili au watu gani kwenda kuwatetea raia wao. Huu ni mfano mbaya zaidi na hii ni kiasi mbaya zaidi ya kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na watawala wa kidunia. Kwa hivyo jambo la kujalia baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na baina yako wewe mja wasita, ukawa unamuomba na kumtegemea na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala akusaidie kupitia kwa wale, hili ni jambo la shirki na huu ni ushirikina, bali hili ni jambo katika mambo ambayo yanamtoa mtu katika Uislamu na yanamharibia mtu Uislamu wake, na anakuwa ameritadi, ametoka katika dini ya Kiislamu. Na maelezo na aya katika mlango huu ziko nyingi, na maelezo ya wanawachuoni yako mengi, na Allah subhanahu wa ta'ala amekataa kushirikishwa na kitu chochote katika ibada yake yoyote inayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Ni makosa makubwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu kingine chochote. Lakini pia napenda nikukumbushe ndugu yangu Muislamu, katika kadhia hii na katika jambo hili, kikundi kama hichi kinakuwa si kwamba kinafanya islahi, kikundi kama hichi kinafanya ifsadi, uharibifu, uharibifu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameukataza, kuharibu jamii, kuharibu watu. Kwa hivyo Waislamu wachukue tahadhari na wajiweke mbali na jambo kama hili, na waelewe kwamba hairuhusiwi kufanya jambo kama hilo katika Uislamu, na huo ni ushirikina na unamtoa mtu katika Uislamu na unamharibia mtu Uislamu wake. Bali mtu akifa katika hali hiyo amekufa akiwa ni mshirikina, amekufa akiwa ni mtu ambaye ametoka katika dini na amepoteza maisha yake na kuyaharibu maisha yake ya akhira kwa sababu ya matatizo madogo ya dunia ambayo angevumilia akafa na dini yake ingekuwa ni kheri na salama juu yake. Lakini pia vile vile watu hawa wametangaza watafanya kichinjo, watafanya vidhabhi, watachinja ng'ombe mbili. Na haya mambo ni mambo pia hayafai kuchinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani imesihi hadithi katika sahihi kutoka kwa Ali bin Abi Talib, hadithi ambayo imetoa Imam Muslim rahimahullah ta'ala katika sahihi yake kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. قال نسيما حدثني رسول الله صلى الله عليه وسلم بأربع كلمات. علي رضي الله عنه نسيما Mtume sallallahu alayhi wasallam alinielezea maneno manne, akanambia kwamba la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah, Allah amemlaani mtu yoyote ambaye atachinja kwa asiyekuwa Allah. Umechinja kwa ajili ya majini, umechinja kwa ajili ya maruhani, umechinja kwa ajili ya malaika, umechinja kwa ajili ya makaburi, umechinja kwa ajili ya masharifu, umechinja kwa ajili ya mawalii, umechinja kwa ajili ya matibabu yako. Subiani ametaka nyama, ametaka damu, ametaka hichi, ukachinja wewe. Man dhabaha li ghairi Allah, amelaaniwa. Atakayechinja kwa asiyekuwa Allah amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyinyi mnaposanya al-Badri mkaweka na vichinjo, mkawataja malaika, mkawataja mitume, mkawataja mawalii, mkawataja masharifu, hiyo ibada tayari ni shirki, na uchinjaji wa namna hiyo unaingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo amelaaniwa atakayechinja kwa asiyekuwa Allah. Lakini pia jambo la pili, Mtume akasema la'ana Allahu man la'ana walidayhi, Allah amemlaani yule ambaye atawalaani wazazi wake wawili. Lakini pia Mtume akasema la'ana Allahu man awa muhditha, Allah amemlaani atakayemsaidia mzushi. Mtu kama huyu ambaye anafanya mambo ya uzushi ya ushirikina, wewe ukamsaidia Muislam kumtangazia, ukamsaidia kueneza fikra zake, ukamsaidia kumpa eneo, ukamsaidia kumpa nguvu, ukamsaidia kumpa msaada wowote, basi na wewe pia utakuwa umeingia katika laana. Haifai kumsaidia mtu huyu. Na jambo la nne, Mtume akamwambia Ali, La'ana Allahu man ghayyara manara al-ard, Allah amemlaani yule ambaye atabadilisha alama za ardhi, mipaka, akabadilisha mipaka ya ardhi, mtu huyo pia amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi katika Sahiha Muslim katika namba 1978. Na watahadharisha Waislamu na hili jambo, na wafahamu kwamba kuchinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki kubwa, inamtoa mtu katika Uislamu, inamtoa mtu katika dini yake, na anakuwa amekufa akiwa kafiri. Na kufa katika ushirikina ni jambo baya kabisa. Kumbuka unaposoma katika sala unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba ni wewe peke yako Allah ndiye ambaye tunakuabudu na ni kwako peke yake tunaomba msaada. Kama unaomba msaada kwa Allah unamtajia nini malaika? Kama unaomba msaada kwa Allah mtume anafuata nini? Kama unaomba msaada kwa Allah Abdul Qadir anafuata nini? Kama unaomba msaada Allah subhanahu wa ta'ala, hao malaika na maruhani wanafuata nini? Kwa hivyo usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala katika dua zake, muombe Allah peke yake, na Allah anatosha, na Allah atakidhi haja zako, na hakuna haja ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'an, i'budullaha ma lakum min ilahin ghayruh, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, nyinyi hamna mwingine wa kuabudu isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia ndani ya Qur'an, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah subhanahu wa ta'ala amepitisha maamuzi, amehukumu na ametoa amri, msimwabudu yoyote isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akatuambia katika aya nyingine, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, wala hawakuamrishwa viumbe wanadamu na majini isipokuwa wameamrishwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kumtakasia Allah dini, maanake wamwabudu Allah peke yake na wala wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na kitu kingine chochote. Kwa hivyo mtu atakapokuwa amemshirikisha Isa ibn Maryam au akashirikisha malaika katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, au akawashirikisha manabii, au akawashirikisha mawalii, au akashirikisha maruhani, au akashirikisha miti na mfano wake, vitu vingine vyovyote vile, basi aelewe kwamba amefanya shirki kubwa na ametoka katika Uislamu na amekufa katika shirki. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi janna, yoyote mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia mtu huyo pepo, wa ma'awahu an-nar, na makazi yake yatakuwa ni motoni, wa ma lidhalimina min ansar, na wala madhalimu hawatapata wa kuwasaidia. Na mtu ambaye atawafanya manabii au mawalii au masharifu au malaika au watu wema akawa anawaabudu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, anawaomba shafaa, anawategemea, anawataka msaada, anawataka istighatha, basi elewe mtu huyo amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, na kipindi Allah subhanahu wa ta'ala akaposema kumwambia Isa ibn mwana wa Maryam, a anta qulta linnas, hivi wewe ndio uliwaambia watu, ittakhadhuni wa ummi ilahaini min dunillah, nifanyeni mimi na mama yangu ni waabudiwa wawili kinyume cha Allah. Qala subhanak, Isa atamwambia Allah, utakasifu ni wako ewe Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, mimi haikuwa inawezekana kwangu mimi kuwaambia watu jambo ambalo sina haki nalo waniabudu mimi, siwezi kusema jambo kama hilo. In kuntu qultuhu faqad alimtahu, ikiwa mimi nitakuwa nimelitamka hilo neno, basi wewe Allah unajua kama mimi nilisema, lakini mimi sijasema neno kama hilo. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, Allah unayajua leo katika nafsi yangu na wala mimi siyajui leo katika nafsi yako. Innaka anta allamul ghuyub, hakika wewe Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa mambo ya ghaibu. Ikiwa Isa ibn Maryam atawakataa watu wanaomwabudu leo, wanampigia magoti, wanaomuomba, unafikiri Abdul Qadir atakubali? Unafikiri Abdurrahman ibn Auf atakubali? Unafikiri Ashabul Badri watakubali mbele ya Allah? Wewe unamshirikisha Allah katika maombi, badala ya kumuomba Allah unawataja kwanza hawa, unawataka wao wakusaidia kuyapeleka maombi yako kwa Allah. Hili jambo halifai, hili jambo halikubaliki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu wema wao walikuwa wanafanya matendo mema wakijikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe afanye mema ujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala usitegemee wema wao. Wema wao utabakia nao wao wenyewe na kheri zao watabakia nazo wao wenyewe. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakukwambia ukiwa na shida nenda kwa fulani, amekwambia ukiwa na shida niombe mimi. Wa idha sa'alaka ibadi anni, amwambie Allah subhanahu wa ta'ala mtume atueleze waja wangu wanapokuuliza kuhusu mimi niko wapi, wanifanyeje kutaka shida zao kutoka kwangu mimi, fa inni qaribun, waambie mimi niko karibu sana na wao. Ujibu da'wata da'i, nina majibu maombi ya mwenye kuomba.
Idha daani, pindi anaponiomba maombi yake, falyastajibu li, basi waje waniitikie mimi, wakubali wito wangu, wanipwekeshe mimi, waliuminu bi, na waniamini mimi, wanitegemee mimi peke yangu, wasitegemee viumbe vingine. Hii ndio maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, haya ndio maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume alikatulia katika maelekezo haya na tukafundishwa dini katika utaratibu huu. Na wasieni Waislamu tujiweke mbali na ushirikina, tujitenge mbali na ushirikina, na tusifuate mila za Mayahudi na mila za Manasara, kumuomba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala au kumuomba Allah pamoja naye kitu kingine chochote. Waabudullaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake na wala msimshirikishe na kitu chochote. Na dua ni katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ud'uni astajib lakum, Allah sema niombeni nitakujibuni. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe peke yake, tusimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala na kitu chochote. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awarejeshe Waislamu katika haki, awaondoe Waislamu katika ushirikina, awaweke mbali Waislamu na vikundi vya ushirikina na vikundi vinavyoeneza shirki, na atuokoe sisi na familia zetu na vizazi vyetu na ushirikina. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.